It's about to go down.
Eyo selector, godha alafu godha alafu godha tena godha tena Jumastingoni.
Mastingoni deadly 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 deadly.
Goodbye. Ah, mambo vipi wasanii wa sanaa na Wakenya wenzangu? Sasa leo hey, yani kwambie hii Kenya mambo inakimbia mbio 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 mbio. Yani hujamalizana na Riggy G, Ambare, hujamalizana na Ambare demo wa Facebook, hujamalizana na demo wa Facebook Gen Z, hujamalizana na Gen Z Aruto De, hujamalizana na Aruto De Salasya, hujamalizana na Salasya. Ai, jameni. Alafu sasa jana Nairobi Business Community wameshika marungu, wamesema godha alafu godha alafu godha tena.
Nataka nikuulize Bungei, Naivas 3 hours, masaa 3 imeporwa, kila kitu ikaenda, hakuna polisi alitokea, hakuna polisi alionekana, watu walionekana wakipiga risasi huko. Kusema ukweli, Bungei, tunakuuliza tu swali moja. Is it that hao polisi wako wanashirikiana na huyu mzee mwenye wa kutuma goons? Kitu ya pili tunauliza, Quickmart iliporwa.
We will protect our businesses. Anyway, hiyo sio issue ya leo. Issue ya leo ni kumekucha. President Ruto ameamua kama mbaya mbaya, nitakosea mabeste zangu nifurahishe wananchi. Wananchi wamefurahi. Leo Ruto ameamua ata cut short expenses zote za gava, zote za serikali, kuanzia kwa magari. Amesema hakuna kununua magari mpya tena za waheshimiwa. Amesema bibi yake na bibi ya Riggy G ofisi zao zimefungwa kuanzia leo. Amesema hakuna kuongezwa mshahara, tufikirie mambo baadaye. Amesema zile vitu za finance bill, sijui mkate kuongezwa nini nini nini, hizo vitu zote tunaanguka nayo, anguka nayo, tumeangusha yote, which I think is a good step forward for our country. Na after Rezo ametangaza hizi vitu, kuna wasee wamezusha, wanasema kwani ulikuwa unangoja watu wakufe ndio change mind? Ulikuwa unangoja watu wakufe ndio upunguze vitu? Ulikuwa unangoja watu wakufe ndio mpunguze mishahara? By the way, amesema pia wazee wote over 60. You know, in Kenya 60 is the retirement age, for public officers. Eh? So amesema mfanyikazi yote wa serikali ako over 60 kuanzia leo sasa, immediately pack and go. Hakuna ku extend retirement age. Unajua kama last time nani ali extend retirement age last time? Kwa Maraga. Chief Maraga alikuwa Chief Justice ama yeah, Chief Justice. No. Chief Justice, yeah, Maraga ilifika retirement age yake, wakasema wamuongezee na miaka zingine 4, of which haikuwa ina make sense, but mwenye nguvu mpishe. So President Ruto amesema if you have already attained a retirement age of 60, tafadhali tupishe. Thank you, it's been real, enda nyumbani, which is good. But sasa point yangu ni hapa kwa wasee wanasema, kwani huyu president alikuwa anangoja watu wakufe, watu wapigane, watu wavunje parliament, wawashe moto, watu waseme Ruto must go, Zakayo shuka, and so many other stories from Kenya like that. Hizo ni misemo za Kenya, very famous. Hatuna nguvu sisi, hatuna uwezo. Mungu. But mimi nasema hivi, in this life kuna kitu inaitwaga turning point. In this life kuna kitu inaitwaga the Damascus moment. Hiyo ni kwa wale watu ni wamesoma Biblia, kuna kitu inaitwa Damascus moment. Damascus moment ni ile time Saul, kuna mtu anaitwa Saul alikuwa kwa Bible, alikuwa very the biggest critic wa Christianity na historia ya Jesus. Sasa Sauli, Saul ama Sauli, yeye ndiye alikuwa mtu ako forefront kuwa Wakristo, kuwa disciples, yani he was the chief murderer of the martyrs. So siku moja akaamka asubuhi, amepiga mswaki fiti, amekula heavy breakfast. Unajua wale watu wa impunity wanakuwaga na Na doo na nini, wafanye kazi. Ameamuka amesema leo naenda kuua Wakristo 270. By the time inafika saa 6 ya usiku nimeua Wakristo 270. Akaamka akavaa vizuri nini, akakula breakfast, nguruwe, mandazi kubwa kubwa, chai very heavy, nduvi, tikin, unajua chai tikin, chai tikin, chai imejaa maziwa vizuri, yani energy, mafruits nini nini. Sauli akatoka amebeba panga yake special, machete. Ametoka ameenda amechukua jeshi yake. Leo tunaenda Damascus. Leo tunaenda Damascus, tunaenda kuwa Wakristo. Now, mbona inaitwa Damascus moment? On his way to Damascus, katikati ya barabara akienda, hii wakiimba zile machant, hii Christians fall nini, radi ikapiga ra, radi kupiga ra, watu wakaanza kutawanyika rrr, majeshi ya wase wa Sauli wakahepa vu, akabaki peke yake. Lakini sasa kitu fani, Saul akijaribu kuangalia haoni kitu, radi imepiga lakini haoni kitu, na ni mchana saa 6. Kumbe radi ilipiga, alafu Saul akakuwa kipofu. Kukuwa kipofu, akasikia sauti, sauti ya God. Sauti ya God, Saul, Sauli, wewe ndio unajiona ule msee, eh? Nimekasirika sana, mbona unanitesa? Mbona unatesa watu wangu wewe Sauli? Mbona unaniudhi wewe? Nimekuumba nikakupatia favors, nikakupatia pesa, nikakupatia mali na mke na watoto, alafu this is how you pay me. Saul kusikia ile sauti, conscience yake ikarudi, ikasema, he, kumbe historia ya God inakuwaga ukweli, kumbe kuna God, kumbe huyu Jesus mwenye alikuwaga anajidai hapa mtoi wa God, kumbe kwa story ya jaba. Akasema, Mungu, nimekubali, nimekosa, nisamee. Wewe ungekuwa God ungefanya nini? Umse ameua watu wako more than 10,000, thousands of Christians waliteketea kwa mikono ya Sauli. He had blood all over his hands, kwa sababu agenda ya Saul kila siku ilikuwa akiamka, leo naenda kuua Wakristo 270 before nilale. But instead ya God kumpunish na kumwambia oya, ushaua watu wangu, we leo pia lazima udedi. Alafu pia ukidedi si ati imeisha, ukidedi unakuja huku penye niko mimi nakuchukua personally na kupeleka hell, uende uchomwe chomwe huko uungue in a very special place. But God alisema nini? Wewe ni son wangu, mimi nilikuumba, umekosa, lakini nakusamehe. From today change your ways. Na Saul akabatizwa na akabadilishiwa jina akaitwa Paul. That's why in the Bible kuna vitabu za Paul, the book of Paul. He was the worst person that ever lived on this world because he was a murderer. Wewe unasemanga sijui Adolf Hitler. Hitler kuna kitu. Ule Saul msee, unajua zile enzi ya kukuwaga na gun ati unashoot. Unajua ukishutiwa na gun pa the body shuts down, unaenda. Not too much pain. Wale walikuwa wanakukata na panga, kichu shingo, yani unakufa na uchungu. Alafu imagine ameua watu wangapi? Thousands and thousands. But God still forgave him. That's why tunaita hiyo transition ya from Saul to Paul, Damascus moment. Damascus moment ya Kenya ni wapi? Wakenya sasa ndio kaa God, alafu gava ndio kaa Saul. Gava imekuwa ikitutesa, ikitunyanyasa, oh, hao wana live a luxurious life man, machopa nini kila siku. Wananchi wakasema nini? Enough is enough. We are going to occupy parliament. And occupy parliament we did. Gen Z wakaanza kusema now we occupied parliament. Ruto de akaamua asubuhi, kamenuka mzee, kamenuka, tufanye aje Itumbi, tufanye aje? Itumbi akasema, tuwapunguzie, waambie tuwapunguza mkate kidogo, waambie mambo ya Pampers tumechorea. Ruto de akakuja, magoons wameoccupy parliament, nitadili na wao, lakini sasa history ya mkate nini pia nimeona ni kama inaleta noma. Tumetoa hii mambo ya mkate nini, tumetoa, alafu mambo ya magari kuongeza taxes kwa magari tumetoa. Kesho asubuhi Gen Z wamekataa, wamesema hapana, tunataka hiyo finance bill drop yote. Ruto ndiye akasema hii Itumbi, Itumbi kuja. Wamekataa hiyo story, tufanyaje? Itumbi labda akamwambia, "Hey, mdosi, hata uko cha kwetu unasikia kumewaka moto, wewe jua vile utacheza manze, wewe jua tu vile utacheza, acha mimi niende nione story huko." Ruto ndiye akakaa akalala usiku, akapata revelation akaamka. Akakuja akasema, sasa wangwana, mahasla wenzangu, nimesikia kilio chenyu, nimesema sasa hii finance bill sita sign, tairudisha parliament waiangushe, wacha tuendelee na finance bill ya 2023. Hiyo ni sawa. Majamaa Gen Z jioni imefika, wamerudi wao wamelala pia hao. Asubuhi wakaamka, huyu jamaa ni kama anatucheza. Sasa finance bill wacha ianguke, lakini kesi yetu sasa ni tofauti. Ruto must go. Ruto must go. Hii. Sema mambo kuchemuka. Ruto ndiye akaona hii imekuwa mbaya. To cut the story short, imefika point president ameamua kunyenyekea, akasema najisalimu amri, nanyenyekea mbele zenu wangwana, munisamee jameni, munisikilize. Hiyo ndio kitu naita Damascus moment, hiyo ndio kitu naita the turning point ya hii serikali yetu na maybe the Kenyan political arena, because now who ever thought that kutakuja siku serikali itaamua hatununui gari mpya, wase wasitembee tembee huku kama wadosi. Who ever thought that president ataamka asubuhi aangalie bibi yake kwa macho hivi, amwambie bibi, ile mshahara nilikuwa nakupatia hapa kwa serikali na ofisi itabidi tufunge, sababu Israeli tufunge ama tupoteze kazi. Hata Riggy G nimemwambia aambie bibi yake hivyo. And that makes sense. So why not tumewin sisi kama wananchi, tukubali president amekubali mambo yetu, ameamua ku scrap up ufala yenye wamekuwa wakifanya, and then tuangalie, si imebaki 3 years to election, tuangalie kama kutakuwa na changes. You know, a wise man changes their mind, so let's be wise, let's change our mind, tuachane na hizi machants za saa hii, tuangalie, okay, mmeamua kufanya vitu vile tunataka, wacha tuone. Ikifika 2027 tufanye ile kitu, ama namna gani wasanii? Tufanye ile kitu. Na pia hatujashikwa midomo na miguu bado. Kama ni stori za jaba, bado next year tunaweza sema bado mapambano.